Tanzania wenzangu, CHAUMMA inaamini katika mfumo wa serikali tatu, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Tanganyika na serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hivyo basi, jambo hili tumeona tuliweke mbele, na kama ambavyo mimi wakati wote nimesema na sijawahi kumung'unya maneno kwenye suala la muungano wa nchi yetu, nitakuwa mtu wa mwisho, na nimeyasema haya nikiwa raia wa kawaida, niliyasema hayo nikiwa mtumishi kwenye tasnia ya habari, na nimeendelea kuyasema hayo hata baada ya kuwa kiongozi wa kisiasa. Msimamo wangu sema, nitakuwa mtu wa mwisho katika taifa hili kupiga kura ya kuuvunja muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba wa taifa la Jamhuri ya Zanzibar Mzee Sheikh Abeid Amani Karume hawakukosea, maono yao haya mabaya, ila waliowaachia huu muungano kuwa watu wabaya, wakiufisidi, wakiutesa na wakiulinda kwa bunduki. Tumesema zangu tutailinda tunu ya muungano wa taifa hili, lakini ni mwisho kuruhusu muungano, na naomba Watanzania mnielewe, nitakuwa mtu wa mwisho kwenye taifa hili kuruhusu muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjika, lakini ni kuwa mtu kwanza kufanya maamuzi yoyote, kushirikiana na yoyote na kujumuika kwenye mchakato wowote wa kufanya muungano huu uwe wa serikali tatu wenye haki kwa pande zote mbili na unaobeba hadhi na heshima ya mataifa yote mawili. Sawa. Suala la lishe kwa wote, kama ambavyo tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara kama sera mojawapo ya msingi ya chama chetu. Serikali ya CHAUMMA katika kutekeleza hilo na kufikia malengo ya lishe kwa wote itafuta kodi zote katika bidhaa za vyakula ili kuhakikisha vyakula vinapatikana kwa bei nafuu nchini. Hatuna sababu ya kuwa na mlundikano wa kodi na tozo kwenye vyakula. Hakuna. Acha chakula liwe na lishe bora. Acha chakula liwe na chakula cha kutosha. Na Watanzania lazima muelewe, chakula ni silaha mojawapo ya uhakika wa usalama wa taifa kwenye nchi yoyote. Taifa lenye njaa haliwezi kuelewana. Taifa lenye njaa halina ustahimilivu. Taifa lenye njaa halina uvumilivu. Kucheza na chakula, kucheza na bei za vyakula ni kutengeneza bomu katika taifa hili.